Hapo nyuma hata simu ilikuwa ni starehe, lakini leo simu ni kitu cha lazima. Kwa hiyo hata usafiri naamini ni kitu. Kwa hiyo nikaona maendeleo waliopiga walimu, lakini nikajiuliza, na mimi naishi mtaani, sijawahi, pengine labda ni bahati mbaya, nipite nionyeshwe, unaona hii frame hapa, hii ya yule mwandishi, unaona hii baa hapa ya yule mwandishi, unaona hii kitu fulani cha yule mwanahabari fulani. Hiyo kweli sijakutana naye, unless mniambie mnaficha vitu vyenu. Lakini natamani tungeondokana na hii dhana kwamba kazi hii sio ya watu wenye uwezo fulani. Tuna haja ya kujadili mustakabali wa maisha yetu kama waandishi, ili tukiandika habari watu wasiseme chuki, tukiandika habari watu wasiseme wivu, sababu ipo dhana pia. Saa nyingine habari zinakuwa bias, hiyo ni dhana pia. Lakini ningedhani tungejadiliana maisha yetu. Sisi tunatangaza fursa, sisi tunazitumiaje fursa za Mbeya? Tunatangaza fursa za nyanda za juu kusini, sisi tunazitumiaje? Tukiweka leo kundi la waandishi wafaidika wa fursa za nyanda za juu kusini, nyinyi mmo? Sasa sina nia ya kusema kwamba sina nia mbaya. Lengo langu ni tujadili mustakabali wa maisha yetu kupitia taaluma tunazozitegemea. Mbeya oye! As a press club nadhani hili mlipe umuhimu. Mlipe umuhimu na liwaondoe kwenye ile dhana kwamba waandishi ukiwaita mahali bila chochote hawaji. Liwaondoe kwenye hiyo dhana. Hii ni dhana, lakini sasa inapoonekana kwenye vitendo inakuwa kweli. Mimi niwaombe wakati tunafanya shughuli zetu na mihangaiko yetu ya kila siku, tunajiuliza Mbeya kuna shughuli ya kilimo, sisi kundi letu tunafaidika vipi na hii fursa? Tunafanya nini? Nadhani mjadala huu baada ya huu wa tabia nchi tujadili haya mambo yetu binafsi sisi waandishi. Nataraji baada ya mjadala huu tukikutana tena tunasema kama leo ni siku ya kimataifa, basi muandae siku ya Mbeya. Maana waandishi naamini mko wengi kuliko hao ndio waona hapa. Sijui kama kuna changamoto kwenye klabu yenu au la, lakini naona uwakilishi sio ambao tulitarajia. Kwa hiyo hayo ni ya kwenu ndani, lakini la kwangu nikitamani kuona tunatangaza fursa lakini pia tunazitumia. Na la pili ni kama nilivyoomba hilo swala la mjitahidi muwe na siku yenu, na wale wahusika ambao mnadhani wana milango ya fursa, tualikeni wote tukumbushane. Na nasema hivi kwa sababu hata sisi wakuu wa wilaya huwa tunakaa tunakumbushana.